Nataka kuuliza gavana wa Laikipia County, Bwana Irungu, wakati hii scandal ya jobs for sex ama sex for jobs na hongo na bribery for jobs ilitokea, kulikuwa na decision ilifanywa ati kwamba hawa watu ambao wamefanya mambo hayo wataachishwa kazi, kuna uchunguzi itafanywa. County Assembly ya Laikipia ilisema kwamba itashughulikia hiyo jambo na kutable report, lakini hakuna jambo ambalo limefanywa. Hakuna hata mtu mmoja tunajua kwamba amepelekwa kwa koti, hakuna mtu amefanyiwa uchunguzi. Kwa hivyo ilikuwa tu njia tu ya kumanage wananchi, lakini kwa kweli hiyo County Revenue Board ilirudi, hakuna mtu hata mmoja amepoteza kazi yake.
When it comes to these matters with the Revenue Board in terms of the sexual harassment that we have been hearing about, there's nothing as painful as knowing that a woman in this day and age right now cannot get a job without spreading their legs. And I always believe where there is smoke, there is fire. So that means that if there is allegations of sexual harassment, it must be true somewhere, somehow. And also there's the allegations of corruption. Asking somebody for 60 to 80,000 shillings for a salary that even after the deductibles comes to about 12,000, where are they going to get it? Where are our youths going to get our jobs now? It means you have to have either a godfather or somebody who is going to finance you just to get a mere job of 20,000 shillings.
From my personal view, this year, 2025, our county government has really failed us in so many ways, especially on governance and oversight. There's been a lot of drama at the top level of governance, and also, things like sex for jobs, scandals where MCAs do not take up their responsibilities to really be accountable and oversight and fight for the people of Laikipia who deserve better. And I hope that in 2026 we'll see more collaboration other than competition and minimal drama. Let's work for our people. Let's deliver why we were elected to these positions in the first place. Let us remember why and deliver for our people.
Hayo kati ya yale malalamishi ilitokea wakati ule ni ya kwamba kuna wengine walihongana ndio wapate kazi, kuna wengine walisema kuna mambo mengine ya usharati iliendelea, sexual favors na mambo kama hayo, which I cannot entertain as a father of this county. And therefore nikisikiliza hiyo kilio yote, na kwa sababu hakuna yeyote vile tunaweza sema ya kwamba ati ni huyu, bado kama baba wa county bado nimefungua mlango yangu uko wazi, wale wote walipitia hayo mambo waweze kunifikia na njia zile zingine zozote, na kwa sababu nimesikia hiyo kilio kubwa, na kama baba wa county nimeamua ya kwamba kuanzia leo hiyo board ya Revenue Authority, the county, Laikipia County Revenue Authority Board, tumeisimamisha kazi kuanzia leo mpaka wakati tusugushe, tuangalie na tukague na tupate the evidences that are there so that we can be able either to retain some of them or wote waende nyumbani, lakini kwa wakati huu wote wamesimamishwa kazi until further notice when we get the witnesses and evidences is given for the ones who have to go home. Na kwa hivyo kuanzia leo ningetaka kutangazia watu wetu wa Laikipia County kupitia ile nguvu mliweza kunipatia kwamba nimesimamisha the Revenue Authority Board kwa muda mpaka wakati ule tutapata ushahidi ya kwamba wale watapatikana wataenda nyumbani forever.